Nikaelezea mama venye niko na stress, tukawa tumeanza kusumbuana kiasi, tulikuwa kiasi, sio sana. Sasa mama akaniambia, sasa ile kitu utafanya inatakikana kwanza uone daktari, kwa sababu ukisema mimba imeshaanza kutoka na iko na miezi 6, inaweza kuwa ni riski juu inaweza toka ama ukuletee shida.
Mhm. Yeah.
Hapo ndio mama alinichukua na kunileta hospitali hapa Narok,
Mhm.
nilipofikishwa pale nilishughulikiwa na nikapewa madawa zenye nilipatiwa na nikafungiwa kazi wa 8. Ndio mahali sasa Mungu naye ni mwaminifu juu nasemekanaga mwizi ukiiba siku ya mwizi ni 40.
Mhm.
Ikifika hiyo siku 40 miti yote inatelezanga na unakamata.
Mhm.
So sasa ndio nikawapatanga mahali kama wako shughuli zao, na mahali niliwapatanga ni kwa msituni.
Te msitu.
Msituni ndio niliwapatanga kama wako shughuli zao. Sasa
Watu wakubwa wamekomaa bado wanaenda msituni.
umejua sasa angeweza kuchukua mwanamke, unasikia ni bibi chakulia zingine labda kameshikwa na hii kusimia watoto, unajua wanasimia kama labda umemfunika.
Mhm.
Ndio akaingia huko ndani. Sasa hiyo mimi nimekaa tu kwa kiti hapo siti, wakapurufu na wakapata yenyewe mtoto hayuko.
Mhm.
Akajaribu kunipea moyo. Hii sasa bado niko na uchungu. Unajua sasa nimekuwa na uchungu times 2 ya ile nilikuwa nayo.
Mhm.
So nimewekea mzee wangu grudge yenye hata sijui ni grudge ya aina gani.
Mhm.
Juu sasa kitu ya kwanza nasema huyu mzee alinipembeleza nikamzalia. Huyu mzee ndio huyu yeye haribu akaliharibu nguo ya mzee yako.
Mhm.
Walilala na yeye vile walipojipangusa hiyo jasho.
Ah,
So sasa hiyo nguo alijipangusa na ilikuwa nguo yake. So sasa akachukua hiyo nguo akapeleka akaharibu hiyo nguo.
kai,
So sasa hata kwa wachawi.
kwa wachawi.
So sasa hata mzee yako anapoenda kwa hiyo boma anaendaga tu yeye mwenyewe, lakini yeye anajua anafikiri ni mapenzi, lakini sio mapenzi.
Mhm. Mhm.
Yeye mwenyewe alishaharibiwa na nini? Na jasho yake yeye mwenyewe.
Mhm.
Sasa akani
Hello sasa.
poa.
Mi naitwa Mercy. Karibu sana kwa show. Huwa naweza kuketi chini na watu nisikie stori yao, maana unajua siku hizi watu wanapitia hali ngumu sana na lakini kupitia kwa kitu umepitia kwa maisha mtu ataweza kujifunza. So kabla tuendelee, ningeomba utuambie we ni nani na umetokea wapi?
Kweli. Majina naitwa Hellen Njeri.
Mhm.
Nimetokea sehemu ya Mau
Mau Narok.
Narok, na mimi kuzaliwa nimezaliwa upande ya Naibilbil.
Aha. Wapi?
Naibilbil.
Huko ni side gani?
Ni upande hiyo tu ya Mau.
Ya Mau Narok, okay. Mhm.
Na nikianza na kuelezea naweza elezea kusoma kwangu.
Mhm.
Nimesoma kutoka nursery hadi darasa la 8.
Mhm. Kwanza mlizaliwa we ulizaliwa peke yako ama ulijipata kwa familia iko na watoto wengine?
Tulizaliwa tukiwa watoto 4, wasichana ni wawili na vijana pia ni wawili.
Mhm. Mhm. Masomo pale?
Masomo nilifika katika kutoka nursery hadi darasa la 8.
Okay.
Na kutoka hapo nilipomaliza darasa la 8, mamangu akawa hana uwezo ya kunipeleka katika form 1.
Mhm.
So sasa hapo nikakaa naye mwaka mmoja. Mwaka wa pili ndio nikajiingiza nikaolewa sasa.
Mhm.
So nilipoolewa nikaolewa sehemu za huku kwa Wakale upande hiyo
Uliolewa kuwa ulisoma hadi okay.
darasa la 8.
Na after hapo ndio ukaolewa?
After hapo sasa nilipomaliza darasa la 8 nilikaa tu mwaka mmoja nikaolewa. Nikaolewa sasa ndoa hiyo ya kwanza.
Mhm.
So nilipoolewa nikaenda upande hiyo nikakaa.
Na ulikuwa umefika miaka?
Nilikuwa na miaka, siku wakati nilipoolewa nilikuwa mdogo, nilikuwa na miaka 17.
Ulikuwa na kitambulisho. Mhm.
Nilikuwa mdogo bado.
Mhm.
So nilikuwa msichana. Juu nasikia ni baada ya kutoka tu shule nimekaa mwaka mmoja. So sikuwa hata nimejua maisha ni kusema nini.
Mhm. Yeah.
So kutoka hapo nikaolewa, nikaenda tukakaa na mzee wangu.
Mhm.
Tukawa pia ananipenda na mimi nikampenda.
Mhm.
Nikakaa kwa hiyo ndoa hadi nikazaa mtoto wa kwanza, first born, nikazaa mtoto wangu wa kwanza ambaye anaitwa Fredrick Njuguna.
Mhm. Mhm.
Aya, wa pili naye anaitwa John MC.
Alikuwa Mkikuyu pia huyo?
Alikuwa Mkikuyu wa Molo.
Mhm.
So kutoka hapo tukakaa na hiyo muda yote, kafika mahali sasa nimefikisha Nikakaa kwake, tumekaa naye almost 7 years. Nyumaye tu hivi akakuja kugeuka, tulikosana tu na yeye kidogo kwa sababu nilipomzalia mtoto wa pili akawa hana usaidizi analete kwangu. So nikawa mimi naenda kibarua nafanya.
Na yeye alikuwa anafanya kazi?
Alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi ya soko. So sasa nikawa mimi nikifanya kibarua zangu nalisha tu watoto wangu. Wenyewe washughuliki na sisi, hata nyumba yenyewe hajui inalipwa aje, hata chakula hajui venye tunakula, mtoto huyo first born hajui hata anasoma aje. So nikamvumilia tu juu nilitamani nikae kwa ndoa, nikamvumilia vumilia mpaka nikamaliza naye miaka 7.
Kwa kufanya kazi ya soko unamaanisha nini?
Alikuwa anafanya kazi, alikuwa anauza mboga na alikuwa anauza nyanya na matunda.
Zitatoka kwa shamba yake?
Alikuwa ananunua anakuja kuuza.
Oh.
Sasa nikaona maisha ni kama inaenda ikikuwa ngumu, nikavumilia. So huyu mtoto wa pili ndio nikaamua kutoka hapo, nikaamua kujikaisha. Nilipojikaisha kanifuata pia, tukasumbuana hivyo.
Akakufuata mahali unakaa.
Akanifuata mahali nakaa, tukasumbua.
Ulikuwa umeolewa na nani huyu?
Akanifuata mahali ninakaa. Sasa enyewe yeye alikuwa ananipenda, mimi nasemanga tu ni shetani. Sasa venye alinifuata mahali nilikuwa nikaa, mimi nikawa roho yangu imetoka kwake. Juu nilipiga mahesabu yangu nikasema kama damu yake anawachilia wakuliwe na shida, hata nikirudi nikudanganyilia tu atarudi nini ile hali ya kawaida. Mimi nika move on na nikaamua kujikaisha. Nikajikaisha kabisa hadi nikafikisha mtoto wangu. Nilipotoka huko na nilitoka huyu mtoto mwenye niko naye sahii alikuwa na miezi 6. Alikuwa bado ni kadogo, alikuwa kananyonya. Huyu mtoto wa pili.
Ukitoka kwa huo mtu?
Huyo nikitoka kwa huyu sasa, huyu mzee mwenye alikuwa amenioa. So sasa aliponifuata, juu nilitoka mimi na watoto wangu wote wawili, akanifuata.
Oh, ulikuwa na watoto wawili?
Nilikuwa na watoto wawili tu, nilikuwa nimemzalia vijana wawili.
Okay.
So sasa akachukua hao watoto, akachukua huyu mtoto mkubwa, akawa ameenda naye. Juu nilikuwa saa ingine nikikosa venye nitafanya juu naitiwa saa ingine kazi mbali, nafanya vibarua za kufua nguo. Sasa ikafika mahali akaninyang'anya mtoto, nikawa nataabika. Siku hiyo hata sikuwa nimejua naweza enda nilipe mahali, niache mtoto niende kazi. Akawa ananisumbua hivyo na mtoto ili nirudi kwake. But naye roho yangu ilikuwa imeshageuka na imetoka kwake. Mi nikaamua, nikasema hata kama ni mbaya wacha tu ikuwe hivyo. Mi nikasema hata kama ameninyang'anya ni sawa.
Yeah.
Tulipelekana na yeye, tulisukumana na yeye sana juu ilikuwa ni ngumu mtu kukubali kunyang'anywa mtoto na hakukuwa ametoa mahari. So sasa nikampeleka kwa chief ambaye alikuwa ni upande hii hapa Narok. Nikampeleka huko tukaenda tukaongea. Chief naye sijui kama alihongwa, naye akasema hawakunisaidia, walisema tu nimwachilie mtoto aende naye juu alisema hata inadaisha mtoto na mimi mwenyewe sina kazi. So nikampea mtoto hivyo. Nikasema wacha niridhike basi juu sheria wamesema nimpe, nikaridhika. So sasa venye nikaamua sasa nimeamua kutoka kwake, so hata mtoto ameninyang'anya, nimekaa hivyo sina njia wala lolote. So sasa ninalea aka kapili aka kadogo. Sasa ni kung'ang'ana na maisha ya kulea, ni kulea, ni kulea mtoto. Na umejua maisha ya mtu ukiwa peke yako ni ngumu. Na saa ingine kibarua kama hiyo unapata leo, kesho unakosa.
Ngoja kwanza kabla upate kibarua ukikosa. Uliona tu anakupenda lakini hakusaidii.
Alikuwa ananipenda sana, lakini kwa upande ya usaidizi hakuna. Alikuwa ananipenda lakini usaidizi hakuna. Wakati yote alikuwa ukimuitisha kitu anasema hana, hajapata. Ama anasema saa ingine vitu imechukuliwa na deni, hajalipwa. Hiyo ndio maisha yaliishi nayo.
Yeah.
So ikafika mahali mimi nikaona ni kama ni uongo. Nilipofuatilia fuatilia tu hivyo, nikajua kumbe kuna mwanamke mwenye ameweka, ndio maana anisaidi. Kumbe huyo mwanamke anamsaidianga, ndio maana sisi tukimuitisha kitu anasema hakuna.
Ulijuaje?
Nilimfuatilia tu kumfuatilia juu nilikuwa naenda hadi mpaka huko soko namfuatilia. Saa ingine mpaka namfuata, unajua ukiwa unapenda mtu ni lazima umfuatilie. Namfuata juu alikuwa mpaka anakunywa. Nikawa namfuatilia mpaka kwa klabu. So siku moja ndio nikampataka na mwanamke huyo, na hapo ndio alitoleaga fujo kabisa.
Yeah.
Na hapo ndio mahali ilifika nikaamua nikasema wacha nitoke kwa roho yake kabisa na niende.
Ukaamua sasa kukua kama single mother wa watoto wawili.
Nikaamua kukua kama single mother sasa, watoto wawili but mmoja sina, mmoja alininyang'anya.
Alikunyang'anya ule mkubwa na akakaa naye kabisa.
Alininyang'anya huyo mkubwa na akakaa nayo. So Sasa alipokaa na huyu mtoto, sina kwambia, nilipoenda kwa chifu na tukaongea, ikashindikana venye huyu mtoto atanirudia. Mtoto naye alikuwa anapenda baba yake.
Mhm.
Mtoto naye akasema yeye atakaa na baba yake, hawezi kaa na mimi.
Mhm.
Akasema ni sawa, haina shida. Kama Mungu atasaidia tutarudiana ni sawa, tusiporudiana mtoto atanitafuta akiwa mkubwa.
Mhm.
So nikatoka huko nikakaa, nikajikaisha, nilijikaisha mpaka mtoto wangu akafika kutembea, huyu sasa kadogo, mpaka akakawa kako na 2 years.
Mhm. Mhm.
Baada ya kutoka hapo ndio nikajipata tena nikakutana na mwanaume mwingine pia, naye tukapendana, akanipenda hivyo na mtoto, nikaingia kwa ndoa ya pili.
Kabla uingie kwa hii ndoa ya pili, so hii sasa huyu bwana huyu wa kwanza vile mliachana akabaki na huu mtoto mwingine, hakuwahi shughulika hata na aka kadogo.
Mm, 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 mm. Hakushughulika hata na aka kadogo, hakushughulika, hakunifuata tena.
Mhm.
Tulipopelekana huku mbele na ikawa akapewa ruhusa akae na mtoto, hakunifuata tena. Na hata nilipoenda nyumbani, juu nilienda nyumbani kwanza, hakunifuata hata nyumbani na hakukuwa ametoa hata mahari kwetu.
Mhm. Mhm.
Mm.
Ya, kama hajatoa, lakini hata wa siku hizi hata kama ametoa bado anaacha mtu
Anaacha tu mtu.
na akaisha hivyo na hiyo ndoa ikaisha hivyo, au kujua kama alioa.
Hiyo ikaisha hivyo na ikaisha hivyo. Sikujua kama alioa, so mimi nikadecide tu kukaa hivyo peke yangu.
Mm.
Hata kama nilikuwa yenyewe na uchungu kwa roho, juu nilikuwa nakaa hivi nikikumbuka mtoto nasikia roho yangu uchungu.
Mhm.
Napiga hesabu saa ingine mtoto wangu angekuwa anasaidia kazi hii, juu unajua nilikuwa nimewaachanisha huyu mdogo na huyu mkubwa. Huyu first born nimemzalia huyu mdogo akiwa na miaka 6. So unaona sasa ule alikuwa ni mtoto mkubwa angenisaidia hata ningemtuma duka, angeenda aniletee kitu.
Hiyo. Mhm. Mhm.
Mm. Sasa unaona akaamua tu kwenda na mtoto, nikasema haina shida. Wazazi wangu naye hawakuwa na uwezo ya kumfuata.
Mhm.
Sasa nikajaribu venye nilienda nyumbani, mama naye wakawa nao wako na stress zao tu za maisha.
Mhm.
Nikaona tu niridhike hivyo.
Usisumbuane na mambo ya kesi kesi,
Nisisumbuane na mambo ya kesi kesi, nikasema tu wacha niridhike hivyo.
kama Mungu atakujalia mwingine.
Mm.
Mhm. So sasa kulingana na vile iko ndoa imeisha,
Mm. Ndoa imeisha ya kwanza.
umekaa unakaa sasa ukatoka sasa huko ndoa mlikuwa mnakaa huko Mau bado?
Sasa hii ndoa ya kwanza, huyo nimekwambia alikuwa ni wa Molo.
Mm. Molo.
Eh, huyo alikuwa wa Molo.
Mhm.
Mm. So sasa tukatoka Molo, sasa tukakuja hapa Narok.
Ukatoka Molo.
So sasa kuachana tuliachania hapa Narok ndoa ya kwanza.
Oh.
So sasa hii nilikuwa nimekwambia mbeleni ya Mau, huyo ni wa pili.
Aha. Okay.
Mm.
Kwa hivyo ndoa ya kwanza ikiisha mlikuwa Narok.
Mm. Tulikuwa hapa Narok.
Kwa hivyo hujui kama anakaa Narok bado.
Anakaa Narok bado mpaka wa leo ninasikianga tu anakaa Narok.
Ayaya.
Anakaanga Narok, lakini nijaribu kufuatilia juzi juzi tu nikaambiwa ni kama mtoto alishindwa kulea akampeana kwa dada yake Nairobi.
Na saa hii ni mkubwa huo kijana, si ndio?
Ni mkubwa, ni mkubwa juu kutoka wakati hiyo tuliwachana ni miaka 6 imeisha.
Mm.
Juu nasikia nitoka huko mtoto wangu akiwa na miaka alikuwa na miezi 6.
Mhm.
Sasa unaona ni mtoto ni kijana mkubwa sasa kutoka wakati hiyo.
Mhm.
Juu siku hiyo nilikaacha alikuwa na miaka 10.
Yeah.
Sasa hii naona ni kijana mkubwa.
Mhm.
Mm. Kijana almost anaelekea 15 years.
Mhm.
Kijana mkubwa kutoka wakati hiyo mpaka hadi saa hii.
Yeah.
Mm. Nikawa na venye nilipoenda nyumbani nikaona pia maisha ya nyumbani sitawezana nayo.
Mhm.
Nikawa nikarudi tena upande hii tena ya Narok. Nikarudi tena nikajikaisha hapo.
Uko umerudi nyumbani kufanya shughuli gani?
Nilirudi nyumbani nikasema wacha niende tukalime na mama. So nilipofika huko nikaona tena maisha ya kulima ni ngumu.
Mhm.
Nikaona sitawezana, nikarudi tena upande hii ya Narok.
Mhm.
So nilipopatana na sasa niliporudi Narok, dada yangu akaniita. Venye aliniita so nikaenda kumtembelea. Venye nilienda kumtembelea hapo sasa ndio nilipatana na huyo mwanaume alinioa wa ndoa ya pili.
Ulikuwa umeenda tu kutembea juu.
Yaani nilikuwa nimeenda tu kutembelea dada yangu.
Mhm.
Eh, sasa hapo ndio nilipatana na ndoa ya pili na ndio sasa nikaolewa na huyo mzee.
Mhm. Mhm.
So sasa nilipoolewa nimekaa naye tukapendana na yeye hadi huyo alifanya heshima juu mpaka alikuja nyumbani.
Mhm.
Nilimwambia kuja nyumbani kuniomba kwa mama.
Mhm.
Akakuja mpaka nyumbani wakaongea na wazazi, wazazi wakamuitikia.
Mhm.
Na akasema pia hata yeye alikuwa ameoa na watoto wakaenda. Alikuwa hata yeye na ndoa ingine na ikaondoka.
Lakini
Kwa hivyo nyinyi wote mko na watoto?
So sasa mimi niko na watoto wawili Na yeye ako na wake wenye walienda.
Na yeye ako na wake.
Lakini pia sikukuta watoto, kwa hiyo ndio nilikuta kama anakaa peke yake. Sasa tukapendana na yeye, tukakaa na yeye, alikuwa anafanya kazi ya biashara ya bodaboda. Tukakaa na yeye, tulikaa na yeye mwaka wa kwanza, wa pili, hadi tukafikisha miaka 5. So tulipofikisha miaka 5 nikiwa na huyu mtoto wa hii ndoa ya kwanza, hapo ndio aliniambia hata
Ulikuwa unashughulika na nini wewe?
Sasa nilipoolewa ni kulima tulikuwa tunalima, lakini mbeleni nilikuwa nafanya tu hizi vibarua za kufulia watu nguo.
Kulima nini?
Tulikuwa tunalima viazi na mahindi huko nyumbani na mboga.
Okay.
So sasa ndio ni venye alinioa sasa. Sasa tukaenda kukaa naye pamoja. Tukakaa naye muda mrefu, akawa ni mtu mzuri, hata alikuwa ananisaidia kuwa na shida yote. Lakini baada ya hiyo tu tukafika.
Na ngoja kwanza, huu wakati anakuoa alikuja, ulikuwa na wale watoto wake wako huko ama walikuwa wapi?
Hawa watoto wake sikuwapata, alikuwa wameshaenda na huyo bibi yake.
Oh, alikuwa ni kama vile pia wewe uliondoka
Ni kama vile mimi niliondoka, mimi sikupata mtoto huko.
Okay.
Hata nilikuwa nasikia tu watu wakisema ati alikuwa na bibi na watoto, lakini sikutoka nimewaona.
Ukatoka ukakaa tu, mlikuwa mnaishi vizuri.
Tulikuwa tunaishi vizuri kabisa, hata mimi sikuwa naenda kazi yoyote. Sikuwa naenda kazi yoyote, alikuwa tu yeye mwenyewe anashughulika na kila kitu. Mtoto pia tukafika amekuwa mkubwa, akaingishwa hadi shule. Mtoto anaendelea kusoma. So sasa tulipokaa na yeye mwaka wa kwanza, tukafikisha wa pili mpaka tukafikisha miaka 5. Akanivumilia sana sana. Sasa akaanza kuambia na watu, wewe unakaa na bibi na hata hajakuzalia hata mtoto mmoja. Hapo ndo aliniambia hata mimi sasa mahali imefika nahitaji mtoto juu nimelea huyu wako, nahitaji hata mimi unizalie kamoja. Nikilea huyu wako na pia nalea huyu wangu. Nikamwambia mtoto hana shida, Mungu ndio analetanga mtoto. So hapo ndio hiyo tu mwaka hiyo aliniambia hivyo, ndio kitu mwezi wa 11 Disemba nikashika ujauzito wake. So niliposhika ujauzito nikang'ang'ana na ujauzito. Akawa pia ni mzuri, pia amenipenda sasa zaidi kweli kweli. Hata nikimuitisha kitu analete, kama ni nyumba kama hiyo analipa. Yeye hakukuwa na shida yoyote. So akawa anashughulika tu hivyo mpaka nikafika mahali sasa mimba ikawa imeanza mwezi wa kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka nilipofika miezi 6 nikawa nimegonjeka, nikaanza kushikwa na stress. Sasa hapo sasa naye nikagonjeka, mimba ikataka kutoka. Hadi nikarudi nyumbani kwanza.
Mshako yenu mama.
Nikarudi nyumbani kwa mama. Niliporudi nyumbani kwa mama, nikaelezea mama venye niko na stress. Tulikuwa tumeanza kusumbuana kiasi. Tulikuwa kiasi sio sana. Sasa mama akaniambia sasa ile kitu utafanya inatakikana kwanza uone daktari, kwa sababu ukisema mimba imeshaanza kutoka na iko na miezi 6, inaweza kuwa ni risk juu inaweza toka ama ukuletee shida. Hapo ndio mama alinichukua na kunileta hospitali hapa Narok. Na nilipofikishwa pale nilishughulikiwa na nikapewa madawa zenye nilipatiwa na nikafungiwa kazi. So niliporudi nyumbani nikakaa kwa mama, nilikaa kwa mama miezi 3. Hiyo mwezi wa 3 kabla haijaisha akakuja kunichukua. Ni alikuja kunichukua akaongea na mama wakaelewana. Akasema tukajaribu kuongea ikafanywa ni kama kakesi kadogo. Na akasema yeye hana shida yoyote, amerudi, hatarudia tena hizo mambo. Sasa nikarudi kwake. Sasa mimba sasa hiyo iko na miezi 6.
Na shida kubwa hasa ilikuwa gani?
Shida ilikuwa yeye, ile kitu alikuwa anafanya yeye alikuwa ni mtu wa wanawake wengi. Yeye kama kwa mfano yeye amebeba mwanamke, anatamani huyo mwanamke mwenye amembeba. Kama sina kwambia alikuwa anafanya kazi ya bodaboda. Yeye alikuwa anageuza wanawake kama nguo. So sasa unakuta kwa mfano mara mingi saa ingine kama hajakuja anapitia mahali hata anakaa, unakuta akiingia hata saa 9, saa 10 Anakuja saa ingine hata asubuhi, lakini kwa upande ya kushughulika anakushughulikia, lakini sasa hiyo tu madharau tu aina hiyo ndio alikuwa na.
Asubuhi.
Na sasa naye nilikuwa nimempenda. So sasa nikiona hiyo tu madharau ananifanya hata ninaona usaidizi yake haina haja. So sasa hapo ndio ikakaa sasa miezi hiyo niliporudi sasa kwake Nikakaa kwake mpaka nikafika hadi kujifungua. Nilipofika kujifungua nikashikwa na uchungu ya kupewa mtoto. Akanileta yeye mwenyewe mpaka nyumbani. Dada yangu akapigiwa simu akakuja wakanipeleka hospitali hapa Narok. Akakuja hadi na mama tukakaa na hawa. Nilikaa siku 3 hadi nikajifungua. Lakini kujifungua kwenyewe nilijifungua na operation. Kabla sijajifungua kuna mwanamke walikuwa wameshikana naye. Huyo mwanamke alikuwa ni mkabila. Na huyo mwanamke
Alikuwa ameshikana na yeye wako kwa mapenzi.
Walikuwa naye kwa mapenzi na alikuwa na mwanamke ya mtu. Na kuharibu sana huyo mwanamke, kitu hata yenye iliniudhi zaidi, mzee ya huyo mwanamke tulikuwa sisi tuko related. Alikuwa related na baba yangu. Sasa mzee mwenye amemuoa. So sasa mimi na huyo mzee mwenye alikuwa ameoa huyo mama tungeitana kazi. So hiyo ndio kitu iliniudhi kabisa kwa maisha yangu yote. So sasa nilipogundua tukawa tumefanya, tukabishana na yeye kidogo, hata tukatakanga kupigana, lakini hatukupigana. So nikamdharau sana, hata hadi nikamwambia nisikukuona kwangu. Tuliambiana, alikuwa anakuja kwangu mpaka anakuja hadi hata nampikia chai, anakunywa chai, anakula.
Alikuwa anakuja huo mwanamke.
Na sasa mi sikuwahi jua, umejua mambo ya watu kwanza, especially mwenye uko related, ni ngumu sana ugundue juu unajua mtu anakuja akisema ni wini. So sasa venye huyo mama alikuwa anakuja hata saa ingine nikigonjeka anakuja ananisaidia kazi, kama akiwa na kitu ananiletea, akiwa hana kitu juu naye alikuwa mzee yake alikuwa na huyo mama alikuwa na watoto wengi. So sasa kwa upande wa usaidizi mzee yake alikuwa anaenda ni kama anaenda unakuta hajaeko maisha mzuri sana juu ako na watoto wengi yeye. Na unaona mimi wakati hiyo nilikuwa na mtoto mmoja peke yake.
Yeah.
So sasa huyo mama alikuwa mara mingi anakuja kwangu, kama niyo unga saa ingine hana, nampatia unga kama hiyo, kama niko na sukari kama hiyo namwekea. Yaani vitu yote ya kula mimi hakuna kitu nilikuwa namnyima. Juu nilikuwa nimempenda. Juu hata nilipoolewa huko kwa hiyo ndoa alinishika vizuri, ya akanikaribisha huko akiwa mpaka na huyo jamaa huyo nakwambia wa familia yetu. Walinikaribishaka vizuri sana. So mimi niliwachukua mpaka na huyo bibi ni kama ni watu wetu.
Yeah.
So sikujua ati kuna mambo itarudi kufanyika baadaye, sikujua. Kwa sasa nilipojua ndio nikawa nimesikia uchungu sana. Nikajiuliza na roho, huyu mama kumbe anakula mzee wangu, lakini anakuja kunichekesha mimi, akijifanya yeye kwangu ni mzuri, lakini hata saa ile amekuja kunitembelea, mara mingi sio mimi anakuja kunitembelea, anakuja kutafuta nini? Mzee wake. Walificha hiyo jambo muda mrefu sana juu nasikia ilienda ni kama miaka 3. Nilipofuatilia ni kama ilienda miaka 3.
Na huu wakati anakutembelea akiwa tu rafiki yako.
Akiwa ni rafiki yangu, anatembelea akiwa rafiki yangu, hata tunacheka sana. Hata wakati imefika tunakosana na mzee, nilikuwa namwambia mzee yangu amenifanyia hivi jana, kama alichelewa kukuja namwambia alichelewa kukuja, na mimi sijui ni kwake amepitia. Sikujua ni kwake amepitia juu mzee wake naye alikuwa anafanya kazi mbali. So walikuwa wamekana ni kama bibi na bwana huyu mzee wangu.
Yeah.
Ni kama tu walikuwa wameoana. Hata huyu mzee wangu akiwa alikuwa kama tuseme kwa mfano hana kitu, anamwambia baba fulani, si tununulie hii, tununulie hii na hii, mzee wangu akikuja atafanya nini? Atakurudishia. Lakini anasema hivyo kama tuseme kwa mfano ukipita hapo usikie ni kama kutumana anatumana, lakini wanajua vile wanalipa, wanajua vile wanalipana.
No, wanalipana.
So sasa akikuja kwangu alikuwa anakuja ni kama rafiki.
Yeah.
Hakukuwa anakuja ati akiwa rafiki ya mzee, alikuwa anakuja kama rafiki yangu. So sasa tukakaa na huyo mama, tulikaa na huyo mama muda mrefu sana juu hakuna rafiki mwingine mimi nilikuwa nimeamini. Huyo ndio alikuwa rafiki mwenye nimeamini na roho yangu yote. Juu mara mingi ndio alikuwa wangu wa karibu na ndio tulikuwa tumekaribiana na yeye, hata kukaa tulikuwa tumekaribiana na yeye.
Yeah.
Juu kulikuwa ungetoka kwangu mpaka kwake ulikuwa ni miguu 5 tu unafika. So ni mahali hata angeachilia chai kwa moto na akuje kwangu. Hata mimi pia ningewacha kitu jikoni nikimbie kwake na nirudi. So nikakaa hivyo bila mimi sijajua chochote mpaka nikafika mahali nikaanza kusikia watu wakisema fulani anakuwaga na mzee fulani. Nikasema na roho, na kweli hawa watu wanaongea hivyo ni mimi wanaudhisha ama wanasema? Nisikia tu nikipita watu wakisema hivyo. Nikasema sitauliza, wacha mimi mwenyewe nijichunguzie mpaka nifanye nini nijue. Siku moja sasa nikajichunguzia, nikasikia tena nikipita tu tena nikasikia wamesema, ui, huyo mama unaonaga hata kama amewekwa maisha mazuri na ajui pesa mingi, yeye anapeagwa tu chakula ya tumbo, lakini pesa yake mingi inakuliwa na mwanamke wa fulani. Hey, nikasema nitataka kujua juu sitaki nikimbilie kwa maisha yangu mimi sitakangi kitu ya kuambiwa.
Na nikiambiwa natakaka mimi mwenyewe nijichunguzie hadi nishike nijue kama ni kweli.
Ujichunguzie. Mhm.
So nikachunguza, nikawa nachunguza, hata mzee wangu akikuja simuonyeshi ubaya, hata huyu mama akikuja kutembea nampea chakula kawaida. Hata nilipojua nikasema hii kitu itakuwa ni yangu ya siri ya roho yangu, mpaka mimi mwenyewe ni wakutilia 100 100.
Mhm.
So nikawa tumekaa na wao vizuri, nilipokuwa mjamzito tumekaa na huyu mama vizuri. So mpaka mahali sasa nilifika nikajua wako na yeye.
Mhm.
Sasa kabla sijajifungua nikiwa naelekea miezi 8, miezi 9 hapo.
Wakati ulikuwa nyumbani.
Sasa nimerudi kwa mzee, niko kwa mzee sasa.
Mhm.
Sasa ameshanirudi, nimeshatoka hospitali, nimerudi kwa mama, mzee amekuja kunichukua na nimerudi kwangu sasa.
Mhm.
So sasa bado ule mama si anakuja tu bado. Na mimi hata baada ya kusikia fununu, mimi sikuuliza mtu yoyote na sikuambia mtu yoyote. Nilitaka tu mimi mwenyewe mpaka nijue kama hii mambo ni ya ukweli.
Yeah.
So nikafika mahali sasa nikajua, nikawafuatilia. Mzee wangu akienda jioni kama hajakuja juu alikuwa yeye na pikipiki, na nilikuwa nimeshajua mpaka hata hadi sauti ya pikipiki. So nikisikia tu imekuja, ninampea. Kuna madakika mimi mwenyewe nilikuwa nimempea, nimejua tayari madakika ameshafika wapi kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
So hiyo madakika ilipoisha nikajua hii madakika imeisha, nikajua tu exactly hii madakika imefika katikati, hii lazima ameingia wapi pale. Nikapanda polepole mpaka hadi nikaenda hapo, nikakuta ameweka pikipiki mahali anaekanga, jamaa ameshaingia kwa mtu wake. Nikasema nitakaa hapo ni mpaka nijue nione mahali anatoka.
Mhm.
Nikakaa hapo. Nilikaanga, nakumbukanga nilikaa kutoka saa 1 hadi saa 3 hiyo usiku. Niko nje tu kwa baridi.
Mhm.
Na sasa hiyo niko mjamzito bado. Nilikaa huko nafikiri mpaka hadi akapikiwa chai. Wakamalizana, jamaa akatoka. Akanipita tu,
Na kwani mzee wa huyo hakukua?
kukua karibu, alikuwa anafanya kazi mbali.
Mhm.
So sasa huyu mzee alikuwa anakujanga kama mwezi baada ya miezi 2 anakuja safari moja.
Mhm.
So sasa unaona hao walikuwa na freedom ya hali ya juu.
Yeah.
Juu hakuna mtu anawauliza.
Mhm.
Hakuna mtu alikuwa anawauliza. Kama ni kusema kwa mfano huyu jamaa mzee wangu ameenda, kama wameenda wanaenda wanaongea, wanaacha watoto jikoni wanaenda kwa nyumba kubwa.
Mhm.
Sasa unaona ye mwenyewe hakuna mtu alikuwa anamfuatilia. Na umejua sasa huyu mzee wangu alikuwa anajulikana yeye ndio anafanya kazi kama hiyo ya bodaboda, yeye anatumwa vitu na watu.
Mhm. Yeah.
So sasa anatumwa vitu na watu na analete nini? Analetea watu vitu. So sasa hata akionekana akienda huko mtu anasema labda ametumwa vitu na nani? Ametumwa vitu na watu. So hakuna mtu alikuwa anamshuku, juu amejulikana tu mtu wa bodaboda anatumwa mizigo na anajulikana hiyo ni biashara yake.
Ataleta. Mhm.
So sasa alipofika hapo mimi nikawa nimechunguza, nikachunguza, nikachunguza. Nikasema sitaki hata nikimuona na macho, sitaki nimuulize ulikuwa wapi.
Mhm.
Nitaridhika tu na nijifanye nimetoka chuo.
Mhm.
Mpaka siku ile nitawakuta wakiwa wawili. Nikaendelea kujipa moyo hata kama nasikia uchungu, namshughulikia kila kitu.
Inaweza rukia mtu kama swala.
Mimi imagine niko na roho, unaona mimi niko na roho yenye iko tofauti sana.
Mhm.
Lakini mimi ile kitu nafanyaga, mimi nafanyanga jambo once. Yaani mimi sikimbiliangi kufanya kitu, lakini nikifanya nafanya once.
Mhm.
So sasa nikafika mahali mpaka nikachunguza, nikachunguza. Bado huyu mwanamke anakuja tu kwangu.
Mhm.
Anakuja anakula, kama amepata kitu tunakula anakula. Hata alikuwa amefika mahali mpaka anakuja mpaka usiku. Tulikuwa na TV.
Mhm.
Anakuja saa ingine hata tunaona news ya saa 1, kulikuwa na makipindi za Citizen na nini.
We?
Anakuja tunaona, hata saa ingine anafikisha hata saa 3.
Mhm.
Anarudi anasema nataka kwenda. Na ananiambia si unisindikishe, naye mimi namwambia juu ninawapima. Namwambia baba fulani msindikishe. Nikimwambia hivyo hata ajibu. Anaamka haraka haraka sana, anatafuta, anasikia raha sana, anasema hey, huyu mama ni mzuri juu huyu hakuna kitu anajua, ni mjinga.
Anasikia urao. Mm.
Anafurahia sana, anamsindikisha. Akimsindikisha na unasikia sio mbali, ni kama ni mahali karibu sana, atakaa karibu 1 hour, alafu sasa anarudi.
He.
Akirudi, kitu ya kwanza mimi najua kitu mimi naangaliaga ni macho ya mtu.
Mm.
Macho ya mtu nikiangalia hivi nitajua vile wewe unafikiria na venye na kenye umefanya.
Mm.
Macho tu itaniambia.
Mhm.
So yeye akiingia nyumba, kitu nilikuwa nahitaji tu kwake ni macho yake, nione vile ataniangalia.
Mhm.
So akishaniangalia mimi naridhika na naendelea kufanya shughuli nilikuwa nafanya.
Mhm.
Kama ni kipindi tulikuwa tunaangalia, tunaendelea kuangalia. Hata sasa ikafika mahali sasa nafikiri upendo yao ilienda ikizidi mpaka ikafika mahali anaja na sisi.
Mm.
Akafika mahali mpaka hana shughuli na mimi kabisa. Sasa imefika mahali hata akikuja jioni Nafikiri yule mama ameshamshughulikia kila kitu, akikula kama ni chakula kama hiyo, hata unasikia saa ingine akiniambia ameshiba, hataki kula chakula.
Yeah.
Ananiambia mimi niwekee tu maji nioge, namwekea maji. Mimi sina madharau, namwekea maji, anaoga, nampea kachai. Akikunywa chai anajiweka kwa kiti analala. Ilifika mahali sasa alinionyesha madharau yenye ilifunja record mpaka ikaudhisha roho yangu, akawa analala kwa kiti. Sasa hana shughuli na mimi kabisa, analala kwa kiti. Nikavumilia tu, mimi simuulizi hata sijajifungua bado, niko mjamzito tu.
Na sasa hiyo umeshajifungua?
So analala kwa kiti, anajifanya ni kipindi anaangalia sana. Alikuwa anapenda movie, na unajua sasa mara mingi movie zinaendaga hata kitu saa 6, saa 7, hata saa 8 movie zinakuanga tu. Sasa anajifanya saa ingine ni hiyo anaangalia, unakuta ameangalia hiyo movie mpaka amelala juu si unajua tayari mchana alikuwa kazi, so amechoka. So anaangalia hiyo makipindi analala kwa kiti. Wiki ya kwanza ikaisha, wiki ya pili ikaisha akilala kwa kiti, wiki ya tatu ikaisha akilala, mwezi ikaisha, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka ikafika kujifungua akiwa analala tu kwa kiti. So kabla sijajifungua sasa, hii mwezi wa mwisho, mwezi wa 8, ndio mahali sasa Mungu naye ni mwaminifu juu nasemekanaga mwezi ukiiba siku ya mwezi ni 40. Ikifika hiyo siku 40 miti yote inatelezanga na unakamata. So sasa ndio nikawapatanga mahali kama wako shughuli zao, na mahali niliwapatanga ni kwa msituni.
Te msitu.
Msituni ndio niliwapatanga kama wako shughuli zao. Sasa
Watu wakubwa wamekomaa bado wanaenda msituni.
umejua sasa angeweza kuchukua mwanamke, unasikia ni bibi bwana, bibi ya mtu. So sasa angeweza kumchukua huyu mwanamke ampeleke hata kama ni nyumba kama hiyo wakakomboe, juu ataonekana wanaenda na bibi ya mtu wapi. So sasa unaona ni ngumu. So sasa na unajua sasa haezi mlete pia bado huku kwake aende alale huko juu. Pia unasikia mama ako na watoto wakubwa, na pia mimi naye niko so angemlete wapi pengine? Na unajua na pesa ako nayo, jamaa yangu alikuwa na pesa kabisa.
Na hawana pesa ya room.
So unasikia mimi nilikuwa nimeweka maisha mzuri, pesa ako nayo, hata pikipiki si unasikia ako nayo, lakini sasa hawezi chukua bibi ya mtu kumpeleka huko huko kwa room town.
Kwa room.
Na unajua mahali sisi tulikuwa tunakaa mahali ndani sana, mahali yenye kitambo utokee unaenda na 2 hours ukiwa tu umebebwa na pikipiki. So unaona sasa angeweza kumtokesha juu akimtokesha tu hivi watu watapigia bwana yake simu wamwambie fulani ametokeshwa anaenda wapi. So unaona sasa angeweza kufanya mambo kama hiyo. Sasa ikafika mahali nikawapata. Nilipowapata ndio nikasirikaga sana sana sana, tukajibishana na huyo mama sana sana.
Na ukiwapata ulikuwa umewapata ama?
Hapana, nilikaa tu kwa nyumba hivyo vile nilikuwa nimesema hapo mbeleni, nikasikia pikipiki imekuja, nikasema, nikampea ile madakika nilikuwa nimempea. So nilikuwa nimeshajua mpaka hadi sauti ya pikipiki yetu. So sasa niliposikia sauti ya pikipiki nikajua tu ni hiyo yetu. So juu alikuwa anailalisha mahali juu hivi, juu sasa kwetu ilikuwa na mteremko. So sasa haingewezaka kuteremka mpaka kwangu mahali tulikuwa tumekomboa. So sasa alikuwa anailalisha kwa huyo brother ya huyo mzee, brother yake mdogo ndio alikuwa analalisha. Sasa asubuhi akiamka ni kuchukua tu na kuenda. So sasa hapo ndio alifika mahali nikakasirika. Mi nikaona sasa mahali imefika. Tulijibishana na huyo mama sana. Tulijibishana na huyo mama sana hadi nikakasirika. Mi nikamwambia huyo mama, kumbe umeishi kunikula, umeishi kunikulia chini chini ukijifanyaga wewe ni rafiki. Lakini hapo ndio nimejua kumbe wewe si rafiki, wewe ni adui mkubwa. Na hata ndio nikasema na roho, kumbe hata niliishi kukupatia siri zangu na kupatia siri zangu hadi za nyumba na kupatia siri zangu hadi za kitanda, mpaka nakwambia venye mzee yangu ananifanya nini nini. Kumbe ninaambia bibi ya mzee yangu mkubwa, kumbe ninakukaribisha na mambo, kumbe ninakukaribisha na mambo, sikuwa ijue hivyo.
Unamkaribisha na kwa kifupi.
Sasa hiyo sasa vile nimemwambia hivyo, mzee yangu amestuka sana hadi hata amesha vaa manguo yake ametoroka, ameniacha kama tumesimama na huyo mama, sisi tufanyane venye tutafanyana, yeye hayuko hapo. Sasa mimi nikakasirika sana hapo, tukajibishana na huyo mama sana. Hapo ndio mahali aliniambia kabla sasa nikuje kujifungua, akaniambia si utajua sisi ni wa kabila, tuambiangu jambo, utajua sisi ni wa kabila, na hata hiyo mimba yenye umebeba yenye unajidai naye unaweza shika, unaweza saa hiyo mtoto na usione. Nikamwambia naye mimi nilikuwa na hasira, hata ni venye nilikuwa mjamzito, nikamwambia na hasira, kwani utafanya nini? Ndio sasa hapo tulijibishana jibishana na yeye.
Mimi nikarudi nyumbani na yeye akapanda akaenda kwake.
Mhm.
So kutoka hapo sasa naye mimi nikakasirika, nikadharau mzee yangu. Nikafika mahali mpaka ikafika mahali nimeshindwa kumuoshea nguo.
Yeah.
Nikamwambia ile kitu utafanya kutoka saa hii, kuna nguo ambazo sitarudi kukufulia kutoka saa hii.
Mhm.
Juu nimejua tuko wanawake wawili hapa kwako. So zile nguo sitaweza kufua, hata bibi mkubwa aende aoshe.
Mhm. Mhm.
So sasa akanitolea kisirani sana, nakumbuka siku alitoa kisirani sana. Akaniambia ukitaka kwenda si uende. Kwani ni saa hii unajua tunakuanga na yeye, hivyo ndo alinijibu.
Mhm.
Tunakuanga na yeye, kwani wewe saa hii ndio unajua? Nikamwambia na kama mlikuwa na yeye kwa nini uliamua uniharibie maisha?
Mhm.
Ukajua kabisa kabisa uko na mwanamke ya mtu na ukakubali nikuongezee mtoto.
Mhm.
Ungeniwacha nikae na mtoto wangu mmoja mwenye nilikuja na yeye, ili nikifika kutoka hapa nitoke nikijuaga nilikuwa niko na mzigo ya kwanza.
Mhm. Mhm.
So tulijibishana na yeye muda mrefu, mi nikaona mahali imefika nikuvumilia tu mpaka nijifungue. Hapo ndio niliweka ahadi na roho yangu, sikuambia mtu, nikaweka ahadi na roho yangu, nikaambia Mungu, ukinipea hii mtoto na nijifungue vizuri na nimshike, nitakaa tu hapa mpaka nipate nguvu.
Yeah. Mhm.
Juu mimi kutoka mwanzo napewa mtoto na operation.
Mhm.
Nikasema nitakaa tu hapa, sitamuonyesha niko na ubaya, hata nimemaliza mambo. Nitakaa tu hapa kwake mpaka nipate nguvu, nijifungue, nishike mtoto nipate nguvu.
Mhm.
Lakini mtoto atakapofikisha miezi 6, mimi sitavumilia, ni kuenda nitaenda juu. Kitu ya kwanza ujue huyu mama ni mkabila.
Mhm.
Kitu ya pili huyu mama ni bibi ya ndugu yangu.
Mhm.
So sasa juu sasa huyu ni kama kazini yangu, juu baba yao na baba yetu ni kama brothers.
Yeah.
So sasa unaona ikawa ni ngumu kabisa mimi kuelezea.
Mm.
Hata nilipompata nilishindwa hadi kuelezea huyo mzee, huyo ndugu yangu.
Mhm.
Ni sikutoka nimemwambia, nilishindwa hata nitamuanza aje. Juu hata yeye mwenyewe hakuwa anajua.
Yeah.
Nilishindwa vile nitamuanza. Nikajaribu mpaka siku moja nikampigia simu, akakuja hadi kwangu. Alipokuja kwangu nikashindwa vile mimi nitamwambia. Akaniuliza ulikuwa unaniitia nini? Nikamwambia nilikuwa nakuita, kuna waya ya TV ilikuwa imekatika, nilikuwa nataka unifanye nini? Nitengenezee, lakini nimetengeneza kwenye nimeona umekaa.
Mhm.
So nilishindwa, hii ni jambo yenye utashindwa kuelezea mtu aje, na unasikia mtu mzee yake ni related.
Mhm.
Na kuharibu sana huyu mzee wangu anajua mimi na huyu jamaa mwenye ameoa huyu mama ni sisi tuko ma related, anarudi anaenda kuwa anamrudia.
Mhm.
So sasa nikakasirika, nikaweka agano, nikajua kwamba nitakapopewa mtoto na mtoto wangu afikishe miezi 6, hakuna kubahatisha, mimi nitatoka kwa hii ndoa na niamue sasa kwenda kujikaisha.
Mhm.
Hapo sasa ndio nilifika kujifungua, nikapewa mtoto wangu hospitali hapa Narok. Nikajifungua tu vizuri, Mungu alinijifungua vizuri hata kama nilifanya operation.
Mhm.
Nikashika mtoto ambaye alikuwa ni kasichana. Nilipopewa katoto kasichana, kalikuwa kasichana kazuri sana na sikukuwa na msichana mwingine.
Mhm.
Nikafurahia sana hadi nikaambia Mungu, hakuna mtoto mwingine nitaongeza, wacha hawa watatu wanitoshe juu nilikuwa na vijana wawili sasa na nimepewa kasichana.
Wa kutosha.
So sasa nikaenda nyumbani, jamaa akanishughulikia vizuri, hata kunikujia kwenye wale nikujia na gari hadi hospitali.
Mhm. Mhm.
Nikafurahia sana juu nilikuwa nimepewa mama yao.
Yeah.
So sasa kutoka mimi nikiwa hospitali, hata nilipopewa mtoto niko na furaha ndio ya kupewa mtoto, lakini ile jambo niliwapata wakifanya bado iko kwa roho, hata yani simchukui mimi mwenyewe kama yeye ni mzee, simchukui kabisa kama ni mzee.
Iko tu kwa kichwa. Mm. Mhm.
Hata akinifanyia jambo gani, hata akininunulia nini, mimi sioni kama ni kitu.
Mhm.
Yenyewe hiyo ni jambo yenye iliniudhi sana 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 sana, yenye hata nilishindwa nitamuelezea nini.
Mhm. Yeah.
Hata ni venye tu nilikuwa mjamzito juu kama nilikuwa sawa, hiyo tu siku ndio ningeendanga.
Mhm.
Sasa nikavumilia mimi, akanichunga vizuri mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwezi wa nne bado ninanywesha mtoto. Mtoto wangu akagonjeka. Mtoto wangu alipogonjeka, kama jana yake, kuna vitu huyo mama alikuwa amenipeania ambaye ni viazi.
Mhm.
Huyo mama aliponipeania viazi, hapo ndio mimi niligundua kumbe wachawi wako.
Mhm.
Wachawi wako dunia hii. Huyo mama alinipeania viazi, lakini kunipeania viazi, hakunipeania viazi na jina yake. Alisema viazi hii ya kukula hii warutu ya kawaida.
Viazi tamu ama hii waru?
Akaambia watoto mpelekee mama fulani viazi, na akiuliza nani ampeana, mseme ni baba mzee yake amefanya nini, amenunua akampeania.
Mhm.
Juu wakati huo kukuwa na viazi, ilikuwa ni msimu hakuna viazi. So sasa mimi nikachukua viazi nikapeleka kwa nyumba, nikaweka kwa room mbele ya Mungu aliye hai. Juu nasemaga ni Mungu aliye hai, sitakagi nidanganyane.
Mhm.
Hiyo kitu nasema kutoka kwa roho yangu. Aliponipeania hiyo viazi, nikachukua hiyo viazi na mkono yangu hivi, nikashika nikaweka chini, Mtoto wangu akumaliza dakika 5 akalia juu kalikuwa kamelala kakaamuka.
Mhm. Mhm.
Si nikaenda kuchukua mtoto kumnyonyesha. Kutoka hapo nilishika hiyo mzigo hivi kwenda kuchukua mtoto kumnyonyesha.
Mm.
Mtoto wangu hakunyamaza tena. Alilia hadi ikakuwa usiku, analia tu mtoto mpaka imefika mahali hataki kunyonya.
Analia tu.
Mtoto ameshikwa na joto mpaka imefika mahali mpaka nimempigia mzee simu nimwambie mkujie na dawa.
Mhm.
Lakini sasa mawazo yangu nilifikiria na roho, nikasema na roho, juu ukiwa na roho wa Mungu saa ingine anasaidia mtu. Nikajiuliza na roho, huyu mama tulikosana naye, na nakumbuka akisema unaweza shika huyu mtoto, unaweza zaa huyu mtoto na umshike na huyu mtoto arudi akuondoke.
Mm. Mm.
So nilipokumbuka hivyo, roho ikaniambia hata kama nimechukua hii chakula, juu sitaki kuonyesha watoto niko na ubaya, sitaki kuonyesha watoto niko na ubaya ya mama yake, nitachukua hii chakula lakini sitakula.
Mm.
Itakaa tu, lakini dakika ya mwisho nitafanya nini?
Mm.
Nitatupa hii chakula. So mimi sikujua kumbe saa ingine hii chakula imefanyiwa jambo, ikiingia tu kwangu na mashida ifanye nini?
Mhm.
Ipatikane. Hapo sasa ndio nilipochukua hiyo chakula nikaweka mtoto wangu akawa akalia hiyo siku yote. Kulipokuwa asubuhi mtoto akalia, nikaosha mtoto nikifikiria saa ingine labda ni joto, nikamuosha. Na umejua mimi kutoka nilipojifungua mtoto wangu amemaliza mwezi wa kwanza hadi miezi 4, mimi hakuna mahali ninaenda.
Mm.
Siendi hata kwa baridi, tunashinda kwa nyumba. Ni kutoka tu nje kuota jua kurudi ndani. So siwezi sema ati kuna mahali tunaenda kwa baridi mtoto anavuta nini baridi.
Mhm.
Mtoto wangu akawa ameshikwa na joto hii siku ya pili, tukamkimbiza hospitali jioni yake. Mtoto akaenda akadungwa sindano na akarudi.
Mhm.
Wakasema ati ni kama alikuwa anatafutwa na limunia lakini hakuna.
Hakuna.
Tukarudi nyumbani. So sasa nikawa na mawazo mingi. Simwambia hata kuna vitu wenye nimeletewa, sijamwambia.
Mm. Na umezikula?
Sijakula, nimeweka tu. Mimi kwa roho yangu nimejua tu siwezi kula.
Mm.
Juu nilijua roho yangu ilikataa.
Mm. Roho ilikataa.
Juu hata nilijiuliza na roho amepewa akiwa kama nani? Na hapo ndio nikarudi kujiuliza, so ni kumaanisha huyu mzee yangu hawajai achana na huyu mwanamke.
Mm.
Juu kama amempatia mizigo aniletee na anajua tuongeleshani na anajua mahali niliwapata na anajua mahali tulijibishana, hata mtoto wake anampatia kitu aniletee akiwa kama nani na anajua tuongeleshani.
Mm.
Si angemwambia mimi sitapeleka juu mimi tuongeleshanage na fulani na fulani.
Mm.
Lakini mimi sikuuliza mzee. Juu kama ningemuulizanga maybe hata ningetupaka tu hiyo usiku.
Mm.
Sikumuuliza, roho hii kukuja ya kumuuliza, lakini roho yenye ilikuja nisifanye nini?
Mm.
Nisikule ile chakula. So sasa hapo ndio mtoto akamaliza hiyo siku, tukamkimbisha hospitali. Sasa hii siku iliyofuata ya tatu, mtoto wangu akanyonya vizuri, akakalia kwanza, especially hiyo siku tulipotoka hospitali, na akaonekana amerudi sawa.
Mm.
Mtoto wangu akakaa siku baada ya hii chakula kuletwa, mtoto alikaa siku ya kwanza, siku ya pili tukampeleka hospitali usiku, siku ya tatu mtoto wangu akarudiwa na ile joto.
Mhm. Yeah.
So bado hajamaliza hii dawa za pili. Nikaambia mzee wangu, tutaangalia mtoto mpaka jioni, asipokuwa mzuri tutamrudisha hospitali, tutamrudisha hospitali.
Mhm.
So sasa ile kitu tutafanya, tutamgeuzia hospitali aende aangaliwe.
Mhm.
So sasa ilipokuwa jioni ya hiyo siku, sasa hii siku ya tatu, kumbe hii jioni ya hii siku ya tatu ndio mtoto anaondoka.
Mhm. Kai.
Mtoto wangu aliondokanga hivyo, ako kasichana kaliondokanga hivyo akiwa nyumbani.
Mm. Kakiwa home tu.
Mtoto wangu mpaka hadi alinyonya, sijai sahau, mtoto wangu alinyonya hiyo usiku, alinyonya saa 10 nakumbukaga vizuri sana.
Mm. Mhm.
Na mtoto wangu akarudi kulala, kumbe ananyonya ya mwisho. Kulipokuwa asubuhi, mimi nikaamuka. Unajua mtu yote akiondoka mtu anafichangwa, hata kama ni mambo gani iliendelea, mimi nasema, lakini mimi najuanga kifo ya mtu yoyote ni ngumu sana ugundue.
Mhm. Mm.
Juu nakumbuka vizuri sana tulilala na yeye siku hiyo kwa kitanda vizuri sana, hata na baba yake, na hakuna mtu aligundua ati mtoto hayuko. Lakini kulipokuwa asubuhi nikaamuka, nikafanya shughuli juu sasa nilikuwa nimeanza kupata nguvu, hata ninajipikia. Nikahakisha jiko, mtoto wangu kaka kadogo kameshaenda shule, nikahakisha jiko, nikakaa, maziwa alikuwa anatuletea usiku, nikaekelea chai. Roho ikaniambia, mtoto wangu amelala aje? Wacha niende nimwangalie, wacha niende nimwangalie.
Mm.
Sasa hiyo hiyo tu brother ya huyo mzee akakuja. Sasa hiyo kabla sijaenda kumwangalia akakuja akaniita. Akaniita, nikamwambia si uingie tu, hata ninataka kupika chai. Akaniambia kuja tukae hapa nje. Tukakaa hapo nje, tukaanza kula tu story. Hiyo ni brother ya huyo mzee sasa, huyo mwenye walikuwa wamechukuana na yeye mdogo. Kakula story, akaniuliza mzee leo wapi? Nikamwambia alienda mahali fulani, mahali fulani.
Mm.
Akaniambia kwani leo mrembo amelala aje? Nikamwambia amelala sana, hata nataka kwenda kumfanya nini? Kumuamsha.
Mhm.
Akaniambia naye mimi mwacha niende hivi tutaonana. Hapo ndio nikaenda kuangalia mtoto, kwenda kuangalia mtoto, ndio nikuta mtoto amekauka.
Mimi kutoka nizaliwe sijai kuona mtoto mwenye ameondoka. So sijui hata mtoto ameondoka anakaaga aje.
Mm.
Mimi hata kukuficha sijai kuficha. Ndio alikuwa mtoto wangu wa kwanza kuondoka.
Mm.
Na yenyewe nilipatwa na uchungu mkubwa sana juu bado unaona mtoto mwenye umepewa na miezi 4 na ni operation. So unaona bado wewe ni mshairi, bado hata hauna nguvu, hauna nguvu kabisa, hata huna nguvu hata ya kufanya hizi kazi kubwa mzito mzito.
Mm. Hata hujarudisha nguvu. Mm. Mm. Mm.
Nilishikwa na uchungu sana na nikakumbuka ile chakula.
Yeah.
Nikarudi nikasema na roho, inawezekano ni mama hii chakula alifanyia kitu.
Mm.
Hivyo vile hii chakula imeingia tu kwangu na nikaona shida. So sasa mtoto alipoondoka, si nikakimbia kwenda kuita huyo ndugu yake. Nikakuta hata hajaenda, ako hapo shamba anaangalia hapo juu. Nikamwambia kuja. Sasa nikamficha juu nilijua nikimwambia kenye nimeona atakataa kuja.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia kuja uende uniangalilie mtoto juu ninamuita na haitiki.
Mm.
Lakini mimi nimeshajua tu vile nimeona mtoto ni kama hayu, mpaka alikuwa ameshatoa pofu.
Mhm.
Alafu kikageuza hivi kikageuza hivi, mtoto ni kama ameshaenda. Akaniambia kwani ni nini? Nikamwambia mimi naona ni kama mtoto wangu ameondoka, lakini sitasema ameondoka juu si uko sure, sijaangalia vizuri, ile tu nimeangalia na kustuka, nikatoroka, nikasema acha nikuje nimuite.
Mhm.
Hata naye pia alishindwa kuja kumwangalia juu sasa mtoto alikuwa kwa bedroom, angeweza kuingia.
Mhm.
Akaenda kwa mama yao mkubwa, alikuwa tu hapo karibu, so pia ni mama yetu. Akaenda akamuita, wakakuja na msichana yake. Akauliza ni nini, ndio nikamwambia sasa hiyo mimi ninalia hapo kwa kiti. Akaniambia ni nini Jerry? Nikamwambia mimi naona ni kama mtoto yangu ameondoka. Akasema acha kulia, saa ingine labda kameshikwa na hii kusimia, watoto unajua wanasimia kama labda umemfunika.
Mhm.
Ndio akaingia huko ndani. Sasa hiyo mimi nimekaa tu kwa kiti hapo siti. Wakaproof na wakapata yenyewe mtoto hayuko.
Mhm.
Akajaribu kunipea moyo. Hii sasa bado niko na uchungu. Unajua sasa nimekuwa na uchungu times 2 ya ile nilikuwa nayo.
Mhm.
So nimewekea mzee wangu grudge yenye hata sijui ni grudge ya aina gani.
Mhm.
Juu sasa kitu ya kwanza nasema huyu mzee alinipembeleza nikamzalia. Huyu mzee ndio huyu, yeye tu bado mwenyewe ndio amemaliza huyu mtoto. Juu kama sio
Hata wakati ulikuwa umeenda nyumbani ukiwa mjamzito ungejua ungerudi basi.
singejua hata ningerudi.
Mhm.
Hata ndio nilipoambia wazazi ndivyo walikuwa wananiambia. Sasa na umejua nilipewa mtoto akiwa mzuri, mtoto hana shida yote, mtoto hata hajagonjeka. Unasikia nimeenda hospitali akasemekana anatafutwa na limunia lakini hakuna.
Mm.
So sasa kurudi nyumbani unasikia tu hiyo siku kitu hata yenye ilifanya nikaprove kweli ni hii mzigo niletewa ndio imefanya. Unasikia niletewa kama leo. Mtoto yangu akashinda leo na kesho kutwa mtoto akaondoka asubuhi.
Mm.
So sasa nikakaa nikawa nimechanganyikiwa. Nakumbuka siku hiyo hata kama niseme ni Mungu tu ningeshikwa hata na pressure.
Mhm.
Niseme tu ni Mungu, Mungu. Hata sasa tu nasemaga ni Mungu amenifikisha hata mahali nimefika.
Mm.
Roho yangu ikachafuka sana na nikaambia Mungu, we Mungu unajua. Wakaniekelea wakasema mzee yangu ndio alikuwa anaenda akitangazianga watu huku.
Mm.
Akasema ameua mtoto ati kwa sababu niko na mwanamke. Sijai kuona mwanamke mjinga kama huyu.
God. Mm.
Ananiulia mtoto kwa sababu ya mwanamke mwingine.
Mm.
Nikamwambia Mungu ndio anajua. Kama ningetaka kuua huyo mtoto hata singebeba hiyo mimba.
Mm.
Si wanawake wanabebaga mimba na ikifikisha miezi kadhaa mtu anatafuta pesa na unaenda unatoa kama huna haja na huyo mtoto.
Mm. Mhm.
Na hangenifanyia kitu juu mimi ndio nabeba mimba. Lakini nikamwambia kama sikuwa na haja na huyo mtoto hata ningemwacha hospitali.
Mhm.
Ningemwacha hospitali ama hata nipeane ama hata niuze. Na hata labda ingenunuliwa niuzie hata wale hawana.
Mm.
Lakini nimekaa sana mpaka ndio nimeenda kufanyia operation. Nimewekwa kinonda mwili yangu.
Mm.
Ndio hiyo nimeng'ang'ana kulea hii mtoto mpaka afikishe miezi 4. Nirudi nimuue. Nini hiyo yenye sikuona mbeleni yenye ikufanya nimuue siku hiyo tu nilipewa.
Mm.
Sasa tukasumbuana na yeye. Akanidharau sasa zaidi. Sasa yeye mwenyewe akanidharau zaidi kuliko mbele sasa.
After hii eh,
Sasa akanidharau akawa anaambia watu huyu mama ndio aliua mtoto wangu, hata sitaki mambo yake, huyu mama ni muuaji. Akapigia
bado hataki kujua uchungu unasikia.
hadi watu wao simu. Sasa ametangazia kila mtu mpaka unasikia mtoto wangu ameondoka leo. So sasa umejua mtu umeondoka, umekufisha mtoto, utakikani ukae peke yako.
Mm.
Hadi hakuna mtu anakuja kuniona sasa. Hakuna mtu anakuja kuniona hata majira.
Wataki kuona muuaji.
Hakuna mtu anataka kuniona juu sasa si wameshaambiwa ni muuaji. Na umejua anatangaza yeye na huyu mwanamke mwenye wako naye.
Mm. Yeah.
Wanatangaza wote wawili, ati amemuua kwa sababu yangu. Na yeye mzee anasema nimemuua kwa sababu ya huyo mwanamke. So sasa wanatangaza wakiwa wawili.
Mm.
Sasa nikavumilia, nikajipea moyo.
Nikasema ile kitu sitafanya, nitajipea moyo hata kama nitakaa hapo na huzuni na nini yote, sitatoka na siku hiyo hiyo, juu nikitoka wataproof hivyo hivyo, inasemekana yenyewe nilikuwa basi nimeua mtoto ili nifanye nini, ili nitoke.
Yeah. Yes. Mhm. Mhm.
Nikajipea moyo mwezi wa kwanza, baada sasa ya mtoto kufunikwa, kajipea mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ni machozi tu, mimi hakuna kitu kingine nafanya. Mwezi wa tatu sasa nikawa nimekulia tu, hata sikuli, nikulia tu nikiombaga Mungu. Nikaambia Mungu, mimi nataka kukuona, nataka unihakikishie kwa mtu yoyote tu, hata kwa hii familia, hata kama nitatoka.
Mhm.
Hata Mungu nasikiaga zamani ulikuwa unatumananga ati watu unatuma hata malaika wako juu kuna wenye bado hawajajichanganya kwa hii dunia sasa tunaishi. Sio watu wote watakatifu, lakini kuna wale hawajajichanganya.
Mhm.
Kaambia Mungu usinitumanie nijue kenye ilikula mtoto yangu.
Mhm.
Juu mimi mwenyewe ninajua mtoto yangu hakuenda na njia ya kawaida.
Sawa.
Nikawa ninaomba mpaka imefika mahali najifunga kula na kunywa mchana, sikuli, ni kulilia tu Mungu, ninaomba peke yangu kwa nyumba.
Mhm.
Mpaka sasa nakumbukaga vizuri sana. Kitu sasa yenye ilifanya nikaamua, nakumbukaga siku moja mtumishi wa Mungu akatumwa kutoka upande ya sijui alisema alikuwa ametoka upande ya Nyahururu, akatumwa akakuja hadi kwangu.
Mhm.
Na alipokuja akasimama nje, akasema ya kwamba hapa ndio kwa fulani. Nikasema kabisa. Nikatoka nje nikitaka kumsalimia, akaniambia usinisalimie. Akaniambia mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa fulani, nimetoka mahali fulani na nimetumwa hapa juu yako. Akaniambia unaweza kubali tuongee na wewe? Nikamwambia naweza kubali. Akaniambia kabla hatujaongea chochote, ninataka niombe hapa kwako.
Mhm.
So ndio sasa maana akaomba, akaniambia tutaweza ingia nyumba. Tukaingia nyumba na huyo mtumishi wa Mungu, tukaingia nyumba, akaniambia unipee maji, akaombea maji, akaombea.
Mhm.
Baada ya kumwombea maji akamwaga mwaga huko kwa nyumba. Akaniambia kuna jambo ninataka kuomba hapa na niseme kenye imenilete, lakini kabla sijaomba hapa nahitaji uniitie hata wamama wawili.
Mhm. Mhm.
Nataka hawa mama wawe ushahidi yako ya ile jambo nataka kusema wapi mahali hapo.
Mhm.
Akaniambia wewe unanijua? Nikamwambia hapana, mimi sikujui. Akaniambia mimi nimetumwa na Mungu, na kutoka ulipopata shida hii yenye umepata nimekuwa nikipigana vita na malaika mpaka sasa nilikuwa nimeambiwa nisipokuja leo hata kuondolewa naweza ondolewa dunia hii.
Mhm. Mhm.
Juu nimeonyeshwa umekuwa ukililia Mungu ukisema vile uko na uchungu kwa roho, ukisema vile mtoto wako aliondoka na njia yenye ijulikani, lakini nilikuwa nimetumwa na Mungu nikuje nikudhihirishie ili roho yako ing'are.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaenda nikakimbia hapo kwa mama mwingine alikuwa jirani yangu, nikamuita, nikamwambia kuna mtu amekuja kwangu na simjui, na ameniambia niite rafiki yangu mmoja, kuna kenye anataka kusema, kuja uende hata wewe ufanye nini usikie.
Mhm.
Wakakuja wakiwa na wawili, juu nilikuta wakiwa mama wawili. So wakakuja wakiwa wawili, sasa tumekuwa mama watatu. Ni mama mzee huyo alikuwa huyo alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa ni kijana mdogo mdogo hivi.
Mhm.
Akaomba pia walipoingia, na sasa ndio akaanza kuongea. Akasema kuna vitu ambayo ililetwa hapa, na hiyo vitu yenye ililetwa hapa ndio hata saa hiyo vitu iko hapa kwa hii nyumba, na hiyo vitu ndio imeleta taabu hizi zote unaona.
Mhm.
Akaniambia kuna mwanamke mzee yako alichukuana na yeye, na hiyo mwanamke ndio mlienda mkasosana na huyo mwanamke, na huyo mwanamke ni mkabila, na huyo mwanamke ndio alienda aliharibu nguo ya mzee yako.
Mhm.
Walilala na yeye vile walipojipangusa hiyo jasho.
Ah,
So sasa hiyo nguo alijipangusa na ilikuwa nguo yake. So sasa akachukua hiyo nguo akapeleka akaharibu hiyo nguo.
God,
So sasa hapa kwa wachawi.
kwa wachawi.
So sasa hapa mzee yako anapoenda kwa hiyo boma anaendaga tu yeye mwenyewe, lakini yeye anajua anafikiri ni mapenzi, lakini sio mapenzi.
Mhm. Mhm.
Yeye mwenyewe alishaharibiwa na nini? Na jasho yake yeye mwenyewe.
Mhm.
Sasa akaniambia sasa alipoharibiwa walishindwa vile wewe watakupata juu wewe upatikani rahisi.
Mhm.
Akasema kitu ya kwanza, wewe uko na kipawa ndani yako. So ni ngumu sana wewe wakuroge.
Mhm.
Wameshindwa vile watakufanya, so wameona wakutumie na mtoto ili udhike sana, ufanye nini? Utoke hapa ili huyu mama apate nini?
Mhm.
Apate nafasi ya kukula kenye anakula.
Nafasi. Mhm.
Juu ninaonyeshwa anaapa, anasema hata awachane na mzee yako, ili awamalize wewe na mpaka huyu mtoto mwenye amebaki, lakini hata wachana na nani na mzee yako, juu yeye ndio anamsaidianga.
Mhm.
Sasa sio hawa mama wanasikia tu kenye inaendelea.
So sasa mimi roho yangu ikawa, unasikia niko na uchungu ile ya mtoto, niko na uchungu ya yule mwanamke vile ananiambia, niko na uchungu ya huyu mzee juu nasema na roho kama huyu mzee yangu hakwenda kwa huyo mwanamke tujibishane vile tujibilichana, saa ingine mtoto wangu angekua.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua mwanadamu ni mwanadamu tu, lazima unawaza mambo mingi. Kwanza ukipitia mashida, mtu anawazaga mambo mingi sana, hadi unajidharau.
Mhm.
So nikafika sasa hapo nikajidharau sasa kabisa. Sasa hiyo huyu mtumishi wa Mungu amekuja ni mwezi wa pili sasa.
Mhm.
Nikajidharau sana sana na nikaambia Mungu mahali imefika mimi nitaenda.
Mhm. Yeah.
Lakini sikuambia mtu, nilisema tu na roho yangu nitaenda. Huyo mtumishi wa Mungu akaniambia ile kitu tu nahitaji hapa kwako ni maombi sana.
Mhm.
Nahitaji maombi mingi sana juu naona bado ameapa hata huyo mtoto mwenye amebaki anamrushia mpaka vitu kwa njia.
Mhm.
So sasa alikuwa mpango yake kwa ile dhabihu alitoa wakienda kuharibu watoto yako, hakutoa dhabihu moja, alitoa dhabihu ya watu watatu, wewe na mtoto yako, na watoto yako wawili.
Mhm. Kai.
So sasa hata ni Mungu tu, akaniambia ni Mungu tu, na akaniambia huyo Mungu mwenye amekuokoa uishi kumtumikia juu sasa hivyo vile unaongea hata wewe mwenyewe ungekuwa.
Mhm. Mhm.
Na sasa unaona hata tukirudi kuangalia kwa upande mwingine, unaona hata huyu mwanamke hapendi huyu mzee juu kama mimi ningekufa na nimekufa nikiwa mkononi mwa huyu mzee angesema nini? So unaona hata yeye sasa hiyo ingekuwa jela.
Mhm.
Juu sasa ili hata kama ndivyo ni mtoto ameondoka, lakini mimi mwenyewe angesema mimi nimekufa, si kugonjeka, nimegonjeka.
Mhm. Mhm. Okay.
Ningeenda na njia gani? Na mimi wanajua mimi si yuko mgonjwa mahali.
Mhm.
Sasa ingekuwa ni jambo kubwa kuliko hiyo yenye ilitokea siku hiyo.
Okay.
So nikavumilia tu hata baada ya mtumishi wa Mungu kuenda, nikajikaza tu. Sitaki kuonyesha watu na sitaki kuenda wasiseme
Mhm.
nimeenda yani nimeenda haraka. So nilikuwa nangojelea tu mtoto aondoke nifanye nini, nishike njia. Nikajikaza mpaka ikafika miezi 4, bado mzee madharau ako nayo, anakuwa na madharau. Hata kitu ikiwa imeisha kwa nyumba hana shughuli nayo, hata kama mimi sikuli juu hata sina haja na kula kitu. Sasa imefika mahali hata haleti chochote, ameharibika kabisa. Ukimuuliza chochote anakasirika, kama ni nini kama hiyo ukimuuliza anakujibu anisha na hasira hadi anataka kutukana. Sasa ilipofika miezi 5 mimi nikaona sitaweza kuvumilia.
Mhm.
Hapo ndio nilitoka sasa kwa hiyo ndoa, nikaamua kutoka kabisa sasa. Nikakuja na mtoto yangu sasa huyu ambaye niko naye mmoja.
Mhm. Ule tu ulitoka naye kwa ndoa ya kwanza.
Ule sasa nilitoka naye kwa ndoa ya kwanza.
Okay.
Nikakuja naye, nikakuja nyumbani kwanza. Nikakaa nyumbani mwezi mmoja na nusu.
Huko Mau.
Huko sasa hapa nyumbani sasa hapa ma.
Mhm.
Sasa nikakaa nyumbani, nikakaa hiyo mwezi mmoja na nusu. Nikaona maisha ya nyumbani pia sitaweza.
Mhm.
Nikasema wacha, si vizuri nimetoka huko nimekuja nyumbani na pale pia naona maisha nyumbani naona bado ni mzito.
Mhm.
Hapo ndio nitoka nikasema wacha nikuje nitafute kazi pande hii nione kama nitapata. Nikatoka tu pia na mtoto yangu, mimi siwachangi mtoto yangu nyuma.
Mhm.
Nikatoka na yeye nyumbani. Nikaambia mama mimi nimeenda kutafuta kazi ndio nione vile nitalea huyu mtoto sasa. Sasa nimetoa roho ya huko kabisa.
Mhm.
Nitoka huko hadi na kila kitu yangu, hakuna kenye niliwacha. Sasa nilipotoka nyumbani sasa nikaenda kwanza Bomet. Nikaenda nikatafuta kazi huko, nikapata kazi ya nyumba huko. Huko nikafanya mwezi mmoja na nusu.
Mhm.
So nilipolipwa mwezi nikawa tukuelewana na huyo mama juu alikuwa ni mwalimu na pia watoto walikuwa watoto 6.
Mhm. Mhm.
Nikaona sasa pamoja na wangu ni watoto 7. Nikaona kazi ni mingi kuliko ile pesa alikuwa ananilipa.
Mhm.
Nikasema wacha niwache kazi. Nikajaribu kutafuta tafuta kazi nyingine huko nikakosa.
Mhm.
Roho ndio ikaniambia nikuje upande hii ya Wasungiro.
Mhm.
Ndio nilipokuja huko Wasungiro siku kwanza mwanzo nikafanya vibarua za shamba kidogo, nikafanya fanya kidogo.
Huku kuna vibarua za shamba.
Kunao vibarua ya shamba, na vibarua ya kulimia kitunguu na hata pia kuchuna nyanya.
Mhm. Mhm.
So nikafanya fanya hizo vibarua za shamba hadi nikaingisha mtoto wangu shule.
Mhm.
Nilipoingisha mtoto shule ndio nikamuingisha sasa upande hii mahali tuko. Hapo ndio tulikutana na huyu mama, huyu mweni sasa.
Mhm.
Ni kiasol tu.
Mhm.
Ndio sasa naye akanipatia, akanielezea vile naye amekuwa na hiyo, alikuwa anafanya na yeye mambo zingine zamani, na akanielezea kutoka yani maisha yake hapo kitambo.
Mhm. Yeah.
Nikawa ni kama nimekuwa rafiki yake hadi hata nikakomboa hapo nyumba karibu na yeye, nikawa ni jirani yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amekuwa jirani mzuri juu amenisaidia hata.
Hata mahali nimefika niseme ni yeye tu.
Okay.
Juu Mungu alinimsaidia na hadi hata akanikopea pesa. Nikafungua kabiashara, niko na kakibanda pale napikianga watu githeri na wakatia pia mpunga.
Wow. Mhm.
So naweza sema niko na kakazi kangu saa hii, sina hiyo maisha ngumu ya kuhustle. Saa hii ninafanya kazi, ninarudi tu kwangu vizuri, nalisha mtoto wangu vizuri, nalipa nyumba na pia namlipia shule.
Mhm. Lakini bado hauko mahali ati utasema uko sawa kabisa.
Bado siwezi sema niko stable vile juu bado naye unajua kama sasa hapa hizo kazi exactly kama hiyo yenye niko nayo watu wengi wameweka.
Mhm. Mhm.
So siwezi sema bado niko stable, lakini niseme niko at least. Lakini pia kama mtu anaweza enda, Mungu amfungulie njia, mtu hawezi dharau panuke at least kiasi upate kakazi kazuri at least kuliko hiyo yenye inakuingishia pesa mzuri.
Mhm.
At least unaweza kuweka mtoto wako vizuri, pia hata anaweza saidia wazazi. Unaona ukipata kakazi kakubwa unaweza hata pia kusaidia mzazi.
Mhm. Kwa hivyo sasa bwana, ndoa ili zote ziliisha hivyo,
Ndoa zote ziliisha hivyo na
ukaamua sasa kukuwa single mom.
nikaamua sasa nikuwe single mother.
Mhm. Mhm.
So hata sahii kitu mimi naweza ambia wanawake wenzangu, niwaambie tu mtu mwenye ameingia kwa ndoa ajue ndoa sio rahisi, ndoa ni ngumu, ndoa iko na changamoto mingi juu mwanaume akikupenda mwanzo hawezi kukuonesha madharau.
Mhm. Mhm. Yeah.
Kitu ya kwanza anakuonesha upendo mwingi.
Mhm.
So ukikuja kukaa na yeye, the more mmekaa ndio the more unamjua vile anakaa.
Mhm.
Juu kama sasa huyo wangu vile nimeelezea, sikukuwa nimemjua mwanzoni, juu mwanzoni alikuwa mtu mzuri, but anarudi tu kugeuka baadaye.
Yeah.
So niseme ndoa sio nyepesi, ndoa ni ngumu.
Mhm.
Sasa hii mahali mimi nimefika, hata sioni kama naweza tamani ndoa ingine tena.
Yeah.
Sioni sasa
Unajua sasa ndoa mbili kama zinavunjika.
ndoa mbili ikiwa imevunjika, mi sahii siwezi tamani ndoa ingine, siwezi tamani hata sahii mahali yako mi najua saa ingine anasema roho yake nimeolewa, lakini kitu mi naweza sema mimi sijaolewa, na mimi hata sina haja na mwanaume, sina haja hata na kuongeza mtoto mwingine, wacha nilee wa Mungu alinipea, sina haja hata na mzee mwingine.
Mhm. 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 Mhm.
Niseme tu wacha nikae hiyo maisha yenye nimekaa, nilee mtoto wangu na nikubali hivyo vile iko, mimi ni single mother mpaka maisha yangu ikuwe venye itakuwa ya baadaye.
Mhm. Okay.
Lakini niseme saa hii mimi niko single mother.
Wow. We umepitia hali ngumu kabisa na unajua tukiingia kwenye mapenzi hatujuangi venye itaisha ama venye itaendelea.
Pitia ngumu. Na hakuna mtu anajua.
Maana kama sasa ungekuwa unajua ndoa ya kwanza itaisha na ya pili iishe na upoteze mtoto, haungeingia.
Singe hata jaribu, singe hata jaribu, ningetoka tu na niamue kukaa hivyo.
Lakini sasa unajipata uko ndani na saa ingine mtu huuliza Mungu, mtu unauliza Mungu maswali hii ni ndoa ya pili tena imekuacha na kidonda kubwa zaidi ya kupoteza mtoto.
Sana sana. Zaidi hata ya kwanza. So mi hata ya kwanza iniumangi juu kitu ya kwanza najuanga mtoto yangu ako uhai.
Mm.
Najua umejua ule ni baba yake real.
Yes.
Alinioa nikiwa msichana. So hata sahii nikikaa vile nakaa hata kama nimekaa muda mrefu sijaona mtoto yangu, ninajua hawezi tesa mtoto juu ni mtoto wake wa damu yake.
Mm. Mm.
Najua tu kuna siku moja saa ingine mtoto wangu atakuja kunitafuta akiwa mkubwa.
Mm.
Juu mtoto wangu nilipotoka huko ni mtoto nilitoka akinijua. Mtoto wa miaka 10 si ni mtoto anajua mama yake.
Mhm. Yeah.
So ninajua tu kuna siku moja atakuja kunitafuta.
Mhm.
Juu kitu ya kwanza hata kama ajui mahali mimi nakaa saa hii, anajua kwa shosho ya, kwa nyanya yake.
Na pia Mhm. Na pia kukaribisha nyoka kwa boma yako, kwa nyumba yako, ungejua ule msichana ni nyoka na ni mtu wa karibu na wewe, yani anakugeuka na anakuharibia. Okay, angechukua bwana ni sawa, achukue.
Kabisa kabisa. Hata ndio mimi nilisema hata angechukua bwana, hata nilisema na hata kama angejua, hiyo ni kitu mimi niliishi hata kuambia Mungu.
Mm. Mm.
Angechukua hata mzee, hata kama ataharibu mzee, mimi angeniuma juu nilimpata, so singejua hata kama walikuwa na yeye mbeleni.
Mm. Yeah.
Lakini kitu yenye iliniuma na nimalizia mtoto juu ya mwanaume na kuharibu sana, ako na mzee yake, si ati ni msichana ataolewa, mtu mwenye ako na almost 45 years alikuwa ni msichana, ni mama mkubwa, yani hata ni mama mwenye amekomaa, hata si rika yangu, si rika yangu.
Mm. Yeah. Mm. Amekomaa. It's okay.
Hata mnasikianga mtoto wake wakubwa, isipokuwa hata yeye alikuwa ameondokesha mtoto, msichana yake wakubwa angekuwa ni rika yangu.
Mm. Mm.
So unaona yule ni kama mtoto yake. Mimi ni kama mtoto yake.
Yes.
So mimi nilisema hata better angechukua mzee, lakini mtoto yangu abaki akiwa hai.
Mm. Mm.
Lakini nasemaga yote ni ya Mungu. Juu hiyo mambo na kumaliza au nini na nini, hiyo mwenyewe atajua vile atadili na Mungu.
Mm.
So niseme tu ndoa sio nyepesi.
Yeah.
Wale wenye wanatamani kwa ndoa, mtu usikimbilie ndoa.
Mm.
Kitambo umepatana na mwanaume, umependana, hata kama mwanaume amekuonyesha kwao, kaa kwanza umsome.
Mm. Mm. Yeah.
At least ujue huyu mtu akinioa, juu kuwa naye kuingia kwa ndoa sio rahisi, ni kitu yenye unaweza ishi milele.
Kwa kina ndoa si rahisi.
Ndoa si rahisi, so ni mpaka kwanza usome huyo mtu, mjue huyu mtu tutakaa na yeye ama nitaenda kutupa muda wangu huku.
Mm.
Juu kama mi nasemaga nimeishi kuregret maisha yangu, imeishi kuregret kwanza hii ya pili. Juu nilikuwa nasema na roho kama nilitoka kwa ile ndoa ya kwanza na sikuolewa tena, saa hii ningekuwa mbali.
Mm. Mm.
Juu sasa unaona hiyo muda nimetupa kwake miaka 5, nilikaa kwake miaka 5. Hiyo miaka 5 nilitupa, hata kama nimetoka tu na ule mtoto wangu nilienda na yeye, lakini muda nilitupa.
Mm.
Juu pia nimetupa mtoto, pia nimetupa muda.
Yeah, it's okay.
Unaona ni kitu utaishi kuregret tu hata ukikaa.
Mm. Mm. Wow. Itakuwa sawa, mi na hope at least maisha yako ibadilike kwa njia mzuri, uweze kupata pesa vizuri na biashara, ndio at least Mungu, unajua Mungu hurudishia mtu, sijui atakurudisha kwa njia gani, lakini anarudisha.
Anarudishanga.
So kwa yote umepitia, pole sana, na ningeomba useme namba yako ya simu, maybe kuna mtu yoyote angetaka kusupport kwa njia yoyote, unaweza sema.
So kwa saa hii sina simu, sina simu yenye nilikuwa nayo, nilikuwa na simu juzi na hii namba bado sijaijua vizuri.
Una simu? Mm. Aki una simu ama una ni namba hujui?
Niko na simu lakini namba yenyewe ndio sijaijua vizuri.
Ah, ni sawa, utanipatia tu namba nitaiweka kwa nini kwa video.
Nitakupea. Nitaiweka.
So shukran sana, ubarikiwe na Mungu pia akuponye, maana pia kile ni kidonda kiko kwa roho, unajua.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
So saa hii hata kumwamini mtu ni ngumu.
Ni ngumu kabisa, ni ngumu.
So itakuwa sawa, Mungu akubariki na akuneemeshe. Haya, shukran.
Karibu. Nashukuru.
Haya. Akinyi yo.
Yes.